Tuone namna ya kuinstall au namna ya kuupload majina ambayo yapo katika Excel. Kwanza nitaandaa majina ya wanafunzi wangu ambao nataka kuweka kwenye system kwenye Excel kama mfano wa faili hili. Hii column ya kwanza kabisa nitaandika majina kuanzia hapa kwenye namba 1, sitaacha nafasi yoyote, kisha mpaka mwisho. Column ya pili itakiwa niandike gender kama ni male au female, kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho. Column ya tatu nitaandika kidato, labda ni form 1, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Column ya nne nitaandika stream, na hapa ni matumizi ya Excel. Ukiandika sehemu moja una drag unaenda mpaka mwisho. Na hii column ya mwisho ni column ya combination. Kama ni form 5 wataandika combination, lakini hawa O level class tutaandika nil. Kwa hii ndo faili ambalo lina majina ya Excel. Usiache heading yoyote huku juu. Sehemu ya kwanza ni jina, ya pili gender, ya tatu darasa, la nne stream, la mwisho combination ambayo ni nil. Hili Excel yetu lazima tuisave katika mfumo wa CSV. Namna gani utasave? Utaklik hapa mara moja, utaenda katika save as. Hapa utaenda kwenye hii save as, utachagua hii CSV comma limited, hii ndio format ambayo tunaitumia, na kisha hapa utaandika jina lako. Kwa mfano hii ni form 1 stream A. Kisha utakuja hapa utasema save. Ukisema save utapewa message hii kwamba unataka kusave katika format ya CSV, utasema yes. Na kisha baada ya hapo hii umeisave katika location gani? Tuseme tumeisave kwenye desktop, naomba tusave kwenye desktop. Kisha nitasema save, naulizwa exist, nasema yes. Hizi message zote sema yes. Na mwisho utakapokuja ku cancel watakuuliza je, unataka kusave change? Hapo utasema no mara ya mwisho ili ufunge. Kwa hili ndo faili letu hili hapa lenye form 1A. Tunataka kuimport katika system. Tutafungua system yetu kama tulivyosema, tuna right click, tuna open with Google Chrome. Hii ndio system yetu. Tutaenda kwenye start now. Sehemu ya mwanzo kuingia ni admin, kadhalika password itakuwa ni neno admin kama ilivyo hapa juu, uta login. Baada ya kuingia hapa, step ya kwanza ni kuimport or register student names. Kwa utaklik hapa mara moja. Baada ya kuklik hapa itakuja page hii inayosema import student names to our database. Kwa uta click hapa choose file mara moja, kisha utakuja uitafute location yako. Location yako ni desktop, kwa hiyo utasema desktop. Lile faili lako linaitwa form 1A. Hii hapa form 1A, utaklik mara moja na kisha utasema okay. Ukisema okay, utaona ile jina nimejiandika hapa form 1A CSV. Kisha utaklik hii button import, utaona inazunguka na inakwambia import done. Ukisema import done unasema okay. Basi baada ya hapa utarudi back. Hapa kurudi back unarudi kwenye system. Baada ya kurudi hapa umeimport majina, hebu uone majina yako hapa kwenye button ya pili, view or edit student in all level. Click hapa mara moja na kisha utaingia kwenye system yako. Umeingiza form 1, click hapa tuone kama wapo, kisha uta click registered. Yale majina yako ya Excel yote haya hapa tayari yameingia kwenye system. Kwa hiyo next nini kinafuata baada ya majina kuingia kwenye system ni kuingiza data za wanafunzi katika system. Namna gani utaingiza? Utarudi nyuma kwenye dashboard, tutakuja kwenye sehemu iliyoandikwa examination data entry ambayo ndio hii hapa, examination score entry. Utaklik mara moja, kisha utakuja hapa utachagua darasa, tumeingiza data za form 1, subject civics, utasema fill score. Hapa majina yote yanafunguka kama yanafunguka kwenye Excel. Kwa hiyo ni kitendo cha kuweka tu alama za wanafunzi wako kama tunavyoweka hapa mara moja. Hapo nimeweka 234. Ngoja tuendelee tuone. Ya kuna option kama wanafunzi ni wengi naweza nika save temporary, alafu nikija kurudi nikamalizia hawa, lakini hizi marks nilizoingiza ni za weekly examination. Labda ngoja niseme weekly test 1, alafu ni submit.
Nikitaka kusubmit naambiwa kuna sehemu nimezidisha 100, hii hapa. Kwa nita click ni edit, ambapo niweke chini ya 100. Ukizidisha zaidi ya 100 haiwezi kukubali kwenda mbele. Kwa nitasema hizi ni weekly 1 ambapo kwenye somo la civics nitasubmit. Nitaambiwa your weekly test 1 data has been submitted. Na hii somo ni civics, na tuende kwenye system tukaliangalie. Tutarudi moja kwa moja mpaka kwenye system, tuangalie kwenye hizi weekly tuone kama itakuwepo. Tutakuja hapa, tutaenda tutachukua hii somo form 1, somo ni civics ya hizi hapa alama za wanafunzi wetu, na huko mwisho ni average. Nafikiri tuishie hapa, huku panapoendelea tutakuja tuonane tena katika sehemu inayofuata.